Takriban watu 20 wamepoteza maisha yao kufikia sasa tangu kuanza kwa msimu wa mvua mwishoni mwa mwezi wa Oktoba mwaka huu. Wakati huo huo, shirika la Msalaba Mwekundu limesema kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko kote nchini imeshuka ikilinganishwa na msimu kama huu mwaka jana. Ali Manzu anatupa taswira ya hali ya anga katika sehemu mbalimbali nchini pamoja na athari zake.
Hali ya anga sehemu mbalimbali nchini inaendelea kuwa ya nyevunyevu huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika sehemu kubwa ya taifa, hii ikiwa ni kulingana na utabiri wa mwezi Oktoba kutoka kwa idara ya hali ya anga humu nchini. Kufuatia utabiri huo, athari za mvua zinaendelea kushuhudiwa zikiwemo maporomoko ya ardhi kando na mafuriko yanayosababishwa na mvua hiyo. Kutokana na haya, shirika la Msalaba Mwekundu nchini linaendelea kutoa usaidizi wake mbali na kukusanya ripoti ya majanga yanayosababishwa na mafuriko. Sehemu kubwa iliyoathirika ni katika bonde la Ufa ambako kufikia leo makazi 527 yameathirika huku watu 3162 wakipoteza makazi yao. Sehemu ya mashariki ya juu imepoteza takriban makazi 50 huku watu 475 wakiathiriwa pakubwa. Sehemu ya kaskazini mashariki zaidi ya makazi 940 yameathiriwa na mafuriko hayo. Jiji la Nairobi pia halijasazwa kutokana na mafuriko haya.
Msimu wa Krismasi tulikuwa na mvua nzito ambazo ziliathiri sehemu kama vile Imara Daima, Lungalunga, Landmawe, Mathare, South C na kadhalika.
Idadi ya vifo pia ilipanda na kulingana na takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu sasa ni watu 21 ambao walifariki tangu msimu huu kuanza mapema mwezi wa Oktoba.
Kufikia kama leo pekee tumekuwa na vifo 9 sehemu za bonde la Ufa kule Kerio Valley. Kisha siku ya Krismasi hapa Nairobi tulikuwa na vifo 3.
Huku msimu wa sherehe za mwaka mpya zikiendelea, tahadhari imetolewa kwa wasafiri kuwa makini zaidi na hali hii ya anga.
Make sure your headlights are on. Obvious, make sure your safety belt is on, your vehicle is roadworthy, and then make sure that you try, you manage your speed.
Lakini huku mvua zikiendelea kunyesha sehemu za bara, taswira ni tofauti katika ukanda wa pwani, kwani viwango vya joto viko katika hali ya juu zaidi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.